Basi karibu tena, na umesikia maoni hayo kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Kajiado, na hapa studioni niko na wageni wetu ambao ni kutoka jamii ya Wamaasai, wengine ni kutoka Narok, wengine ni kutoka Kajiado. Kwanza kabisa, mmesikia yule mwanamke akisema kuwa msichana asipokeketwa kuna yale matatizo yatatokea, kuna laana itaangukia jamii. Kwanza kabisa, kuna mmoja wenu amekeketwa hapa?
Ndio, mimi nimekeketwa.
Na kuna athari zozote ambao umepata?
Kuna athari kama wakati unapojifungua unapitia uchungu mwingi sana, na ndio sababu ninasema wasichana wasikeketwe, sio jambo mzuri.
Na wewe hujaketwa?
Kabisa, sijakeketwa.
Sasa kwako wewe, yale mambo ambayo wamesema kuwa yanaangukia jamii kama laana ama msichana anakosa kuolewa, wewe umekosa kuolewa kwa sababu hujakeketwa?
Hamna, si kweli. Nimeolewa, nimepata watoto. Wanasema ukipata mtoto, mtoto utakufa, wazazi wako watakufa, wa mume wako atakufa. Hamna jambo kama hilo. Nimejifungua watoto sawa sawa. Wanasema mtoto atakuwa mjinga. Watoto wangu ni werevu. Mtoto wangu first born alipata 420 marks in class 8. Meaning kwamba haikufanyi kuwa mjinga, na pia utaolewa. Nimeolewa na Masai, wanasema huwezi pata bwana. Mimi nilipata bwana wa heshima kwa Umasaini. Na ninaishi vizuri na watoto wangu na mume wangu, na ninafurahia ndoa zote. Kama vile dangu anasema madhara ya kujifungua sijayapata. Nazaa vile Mungu alitaka binadamu azae, na ndiye alipoumba akasema ni mzuri, na naishi hayo maisha mazuri ambayo Mungu alitaka yao.
Sasa wewe Moses ni naibu wa chifu katika eneo la Narok. Hebu tuambie, wewe mwenyewe ni Mmasai, ukisikia wanaume wakisema kuwa hawawezi kumuoa msichana iwapo hajakeketwa, huwa unawaambia nini?
Ninawaambia hiyo ni uongo mtupu, kwa sababu mimi mwenyewe nimemwoa mke ambao hajakeketwa. Na hii jinsi vile alivyokuwa akisema hapo awali, hapo mbeleni, hapo kwenye runinga, ni kwamba ati mtu atakuwa na laana. Mimi sijapata laana, sijakufa. Mtoto wangu vile huyu mwanadada alivyosema, wanaendelea vizuri katika shule, na ni kwa sababu mke wangu hajakeketwa. Kwa hivyo ninawaambia wale, nawasihi wale watu wetu ambao bado wanafikiria ya kuwa hayo mambo ni ya ukweli, kwa sababu haya mambo ni ya uongo kabisa. Tafadhalini tuyazingatie maagizo ya kwamba ukioa mke ambao hajakeketwa ni mke kama yule mwingine, hakuna chochote kibaya.
Na kuna jamii moja ambayo wiki jana tuliangazia, jamii ya Wataita ambao walisema kuwa msichana asipokeketwa katika ndoa atakuwa akiruka njia, hatatulia kwa ile ndoa. Wewe umemwona mke wako labda hajatulia kwa sababu hajakeketwa.
Hakuna kitu kama hiyo. Ndoa yetu ni nzuri na at least iko sawa kabisa. Hayo ni mambo tu ambayo watu wanalete ndiposa waweze kupoteza watu katika nia zao, lakini ni uongo na ni uongo mtupu. Hakuna jambo kama hilo.
Ningependa pia kuchangia kuwa kuna wale wamekeketwa na bado ni viruka njia. Kwa hivyo hatuwezi sema mwanamke hajakeketwa ndiye anaweza kuwa tu kiruka njia. La hasha. Ndio.
Na wewe umeolewa na Masai ama umeolewa na mtu kutoka jamii nyingine?
Mimi nimeolewa na Mkikuyu. Sijaolewa na Masai.
Kwa maoni yako sasa, huko kukeketwa kwako kulikusaidia ama kulikufanya ukose mtu wa jamii yenu?
La hasha. Kwa sababu ya hiyo kukeketwa, mimi sikufurahia sehemu hiyo katika maisha yangu. Ilinikera na nikaonelea kwamba afadhali niolewe na kabila lingine ndio watoto wangu wasipitie kile mimi nimepitia. Na ndio sababu nikawa sauti kwa watoto wasichana Kajiado, ndio waweze wasije wakapitie kile mimi nilipitia. Na ndio nasimama katika nafasi yao kama sauti yao, wasije wakakeketwa.
Naam. Na Shinina, labda utueleze vile ambavyo wanawake wanasema yule ambaye hajakeketwa hawezi kupata mume. Mtu anaweza kutofautisha kwa kuangalia tu huyu msichana amekeketwa na huyu hajakeketwa?
Hawezi ukamjua mwenye amekeketwa na mwenye hajakeketwa. Lakini yale mwenye amekeketwa anapitia ni dhahiri kabisa kwamba ni mateso. Lakini yule mwenye hajakeketwa anapitia njia iliyo sawa na maisha yake yako sawa. Sisemi kwamba wote ambao wamekeketwa wanapitia maisha mabaya, lakini kama vile dadangu amesema, ni maisha ambayo huwezi taka kamwe. Na ndio unaona mashirika kama World Vision tulijitokeza kipaumbele kusema Tohara ya wasichana iachwe, kwa sababu inamuumiza mtoto kuanzia utotoni hadi uzeeni, hata katika ndoa yake. Kila wakati anapozaa ni kama anarudia kutahirishwa tena. Yeah.
Sasa kuna ile taarifa ambayo tulikuwa nayo Alhamisi ambapo baadhi ya wabunge kutoka maeneo ama kutoka jamii za wafugaji walisema kuwa kuna mashirika yasiyo ya serikali ambayo ni ya kulaumiwa kwa jinsi ambavyo baadhi ya jamii zinasema kuwa ukeketaji lazima uwe. Hebu kwanza tutazame maoni yao alafu tutarejea tena na maswali.
There is some interest of a non-organization, a non-governmental organization interest. It's an NGO's job. They want to sell this misunderstood information so that they can sell for their benefit.
Anti-FGM advocacy has been going on for so long. We have had laws in this country for a long time, but it's high time everybody knew that there is something amiss in the strategies we are employing. What has been propagated in many of the areas where FGM is prevalent, one is the rescue centers, the use of force, and it's not working.
We must convince them that that thing is not beneficial to them. That man you are saying who divorced his wife, he must have been ridiculed in the village. He must have been, when he was growing up, socialized to think that the wife is the one who has undergone the cut.
Naam, umeona baadhi ya wabunge hapo wakisema kuwa huenda kuna mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanachangia jamii kusema kuwa ukeketaji lazima ufanyike. Wewe unafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali Shinina, hebu tueleze, unakubaliana na maoni hayo?
Mashirika mengi ya serikali ambayo yanahusika katika mambo ya tohara ya wasichana wanang'ang'ana sana juu chini, kama World Vision. Miaka mingi tumezunguka Kenya nzima kuanzia North Rift hadi Rift Valley yote, South Rift, wacha niseme Narok, Kajiado, katika campaign za kupingana na tohara ya wasichana. Na haiwezekani kamwe tupinduke tena tuseme tunataka ku support tohara ya wasichana. Hii ni kazi ambayo tungependa kusoma kwa undani, msukumo huu unatoka wapi? Na tukiangalia kwa undani sana, kutaweza kuwa na jambo either political ama civic ambayo inaendelea yenye inatuma watu waseme ukeketaji uendelee. Lakini nikiangalia kwa undani mashirika yanayohusika na haki za watoto, particularly ningependa kuongea kwa niaba ya shirika letu la World Vision, tuko kipaumbele kung'ang'ana kuhakikisha kwamba tumesomesha watoto wengi, wengi wamepitia masomo, wakapitia through alternative rite of passage, wakagraduate, wakaolewa, wengi wako ma university, wako maofisi makubwa makubwa kutokana na kazi ya NGO. So hatuwezi singependa kuingia kwa undani kusema kwamba ni NGOs. Ningesimama kwa upande wa NGOs ambazo zinasimama kutetea haki za watoto.
Basi kwa maoni yako, mnapopita pita katika haya maeneo na kuongea na hizi jamii, unadhania huu msukumo wa kina mama na hata wazee kusema watoto lazima wakeketwe unatokea wapi?
Kwangu mimi binafsi ninafikiria ni ukiangalia tohara ya wasichana katika let me call it in the Christian basis, saa ile Ukristo unadorora na watu wanaacha kuabudu Mungu na kumfuata Mungu, vitu mingi zinaingia katikati, na moja yao ni hiyo. Injili ilianzwa zamani, lakini watu wameenda wakidororesha na kuichanganya na mambo mengi. Na ukiangalia kwa undani, nikitaja kuhusu tohara katika mambo ya uabudu wa sanamu na vitu zingine, utaangalia umwagikaji wa damu ndio target, kwa sababu mila nyingi zimeachwa ambazo hazihusu kumwaga damu. Lakini mila ambayo inahusu kumwaga damu katika kila community imekuwa kizungumkuti kung'oa. Na sisi wote tunaelewa namna ya damu na umwagikaji wa damu na mambo yote na uabudu wa vinyago na vitu vingine vile. Kwa hivyo ukiangalia kwa undani ni kudorora kwa society.
Naam, Chifu Moses, kwa maoni yako ama huwa unafanya nini ukipata kuwa kuna ukeketaji ambao umetokea?
Unajua siku hizi wanafanya hii kazi kwa siri sana. Kwa hivyo tunatumia wale wazee wa vijiji ambao wanatuambia kuwa jambo fulani inatendeka katika boma fulani.
Although tumepata changamoto sana katika kazi hiyo, tumepata msaada mingi sana katika World Vision, kwa sababu tunaposikia kilio mahali fulani, World Vision wanatusaidia na gari, tunakimbia pale mbio mbio, tunachukua ule msichana na mzazi wake tunampeleka kule mbele. Tunapompeleka kwenye kituo cha polisi, kuna mambo mengi, changamoto zinatokea mingi. Mwingine anasema mimi sijakeketwa jana, mimi nilikeketwa miaka 10 iliyopita. Unakuta ilikuwa ni changamoto sana. Baadaye mambo itendeke vizuri ili jinsi inavyotakana iende, tunapata changamoto mengi sana. Lakini mambo anavyosema labda ni non-governmental organization, kwa kweli World Vision Kenya, mimi nafanya sehemu hiyo, Olenton ADP, wametusaidia na hiyo kazi ya ukeketaji imeteremka sana. Katika kijiji ambao mimi nimetoka mwenyewe, karibu 80%, around 90, 95% inaitwa Siapei.
90 something, yes.
Mambo ya ukeketaji siku hizi ni kama hakuna kabisa. Na bado inaenea katika hiyo the whole of that sub-location. Na ni kwa sababu ya msaada ya World Vision. So the only changamoto ni kwamba kweli unapompeleka msichana hata kama kwenye askari wanasema mimi nilikeketwa miaka 10 iliyopita, utasema namna gani? Hata
Na wale wasichana ambao wanataka kukeketwa, kuna wale ambao wameambiwa kuwa usipokeketwa hautaolewa, basi mnafanya nini ili kuwahamasisha wasichana?
sasa kuna wengine ndio vichwa hautaolewa. Tumewahamasisha, tumewapeleka training, tumekuwa na training mingi katika World Vision. Tumewapeleka so many trainings na tunaonyesha mavideo mengi mzuri mzuri sana ambao wewe mwenyewe ukiona unaudhika tena kama mtu mwingine pia amepitia hiyo mambo. Na kwa kweli wengi wanasema hakuna, lakini unasikia wengine bado vichwa ngumu. Wanasema mimi nikiwa mwanamke lazima nipitie hiyo nikuwe mwanamke. Na msichana anapokeketwa masomo yake imefika mwisho. Kwa sababu anapoenda darasani anajua ya sasa yeye amekuwa mwanamke, ametoshana na ule mwalimu. Mwalimu hawezi mwambia kitu kwa sababu ni mwanamke kama yeye. Kwa hivyo masomo bado imechangiwa, inaenda chini, masomo yetu inaenda chini kwa sababu ya ukeketaji wa wasichana.
Lucy, kwa maoni yako, ulipokeketwa masomo yako yalisimama ama uliendelea kusoma?
Nilikeketwa nikiwa msichana mdogo sana, lakini mimi nilikuwa na vision ya kuendelea na masomo. Haikutatiza masomo yangu kwa sababu wazazi wangu walitaka niende shule. Lakini nikichangia kuhusu mambo ya ukeketaji katika masomo ya Wamaasai, utakuta kuwa msichana anapokeketwa anakuwa sasa yeye ni mama. Na hata tunapofunza katika darasa unakuta msichana hakusikizi vizuri. Tena baada ya kukeketwa, mwanamume yoyote yule wa rika yoyote anaweza endea huyo mtoto, kwa sababu sasa wanasema yeye ni mwanamke, si mtoto tena. Hata kama ana umri wa miaka 9, miaka 8. Na ndio unakuta kuna school dropout kwa hali ya juu kwa wale wasichana ambao wamekeketwa. Na ndio ningeomba tu, ningeomba Wamaasai wote katika nchi mzima waseme no to FGM, kwa sababu hiyo tu ndio njia itawezesha watoto wasome na wafikie kiwango ya watoto wengine katika wilaya zingine.
Moses, kuna wanaume wote ambao wanaungana na wewe katika vita dhidi ya ukeketaji?
Wengi sana. Wengi tunaungana nao kwa sababu siku hizi ukisikia maneno ya serikali, serikali siku hizi kuna wale watu wanaitwa peace committees ambao ni wazee wa kila wa villages. Na wao pia wanapochaguliwa kazi yao pia ni kueneza habari hiyo njema, wale wasichana waache hiyo mambo na mambo mengi katika jamii. Kwa hivyo ni wengi, si wachache, wengi. Although kuna bado wengine tu bado wanasema la, lazima msichana wangu apitie kama wale wengine, kwa nini wangu asipitie na wale wengine walipitia hapo wale wa mbele? Kwa hivyo lakini wale wana support hiyo kazi pia wanazidi kuongezeka, wanazidi kuongezeka.
Kwa hivyo kuna nini haswa kinaweza kufanywa ili pia wanaume wajue kuwa huyu mwanamke akikeketwa kutakuwa na yale madhara atakuwa nayo baadaye?
I think zaidi ni kwamba jinsi vile World Vision walikuwa wanatusaidia kuhamasisha hawa watu. Siku hizi mambo ya serikali imekuja mashinani. Kuna county government. Pia county government wanaweza set aside mapesa fulani ndipo iweze kwenda katika masomo ya wale wasichana, waweze kuelezwa kikamilifu. So at least pawe na pesa ambao zinasetiwa, si tunategemea tuna government organization, ilhali tuna pesa ambao siku hizi serikali imekuja mashinani. County government pia can set aside pesa fulani wahamasishe hao watu kikamilifu, ndiposa hiyo mambo iendelee. Si kitu ya rahisi, si ati ya sasa na kuisha namna hiyo. Kama ni plan ya mwaka 10, hata kama ni mwaka 10, at least pesa itengwe kando ya kuhamasisha na kuwafundisha watoto mpaka shuleni.
Hatari iliyoko kwa ukeketaji, ukeketaji.
Naam.
Yeah.
Shinina, tukimalizia, ameongea kuhusu fedha. Kuna ile bodi ambayo imetengwa ya kuongoza vita dhidi ya ukeketaji inayoongozwa na Lina JB Kilimo, na wale wabunge walioongea mnamo Alhamisi walisema kuwa hiyo bodi haina nguvu ya kutosha, haina fedha za kutosha.
Lina Kilimo.
Wewe kama umefanya kazi nao, unaona kama maoni hayo ni sawa ama kuna zaidi yanayopaswa kufanyika?
Nadhani zaidi yanafaa kufanywa kwa sababu bodi kama hiyo ni bodi ya maana sana. By the way, napongeza serikali ya Kenya kwa kutengeneza bodi ya kusimamia mambo haya, kwa sababu ni mambo wengi wangependa kuyaweka kando, na kitu ningesema kwamba pesa zimewekwa kidogo sana. Lina hawezi zunguka. Ukiangalia mambo ya kimila ni process mrefu, inatumia wakati mrefu kuondoa mila. Kama ukiangalia tangu injili ianze kuhubiriwa, bado inahubiriwa na haijafikia watu. Sasa ikifika ni mambo kama haya, inahitaji serikali iweke maanani sana sehemu hiyo, kwa sababu ni kesho yetu tunaangalia.
Sawa sawa, asante sana.
Yes.
Basi hapa studioni nimekuwa naye Moses Molonket ambaye ni naibu wa chifu katika kaunti ya Narok. Tuko naye Lucy Itore kutoka Kajiado ambaye ni mwalimu na Shinina Sham Nakola ambaye anafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali la World Vision, na wameweza kutueleza mambo mengi kuhusiana na ukeketaji na jinsi ambavyo tunaweza kujizatiti na kupiga vita ukeketaji. Hayo yote tutarejea labda wakati mwingine, lakini kwanza tupate matangazo ya kibiashara kisha nitarejea na taarifa kuu za hii leo. Usiende mbali.